Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira RUWASA wamefanya kikao kazi na wadau mbalimbali wa maji wilayani Chemba, wakiambatana na viongozi mbalimbali wa RUWASA kutoka mkoa na taifa. Lengo ni kusikiliza changamoto na maoni ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Chemba. Wakizungumza na wadau na viongozi mbalimbali, wamesema kuwa changamoto ni nyingi hapa wilayani kwetu, ikiwa ni miundombinu mibovu ya umeme, mabomba na matenki ya maji.
Hii miradi fedha za miji ile, miji 20 na ngapi ile? 28. Fedha zimeanza kuambiwa muda mrefu hapa Chemba bilioni 11. Amekuja ameanza kuchimba hapa, baadaye akapotea yule mkandarasi mpaka leo hapa Chemba hata hiyo miradi. Na unapowaambia wana Tanzania tuna bilioni 11 hapa miji 24, 28, bado wanakushangaa kidogo. Hali yenyewe na fedha zenyewe bado hatujaona mafanikio yake katika maeneo haya, na hasa hapa wilayani, kwa sababu ni mjini hapa. Watu hapa maji yenyewe pamoja na wanapata maji, lakini bado kuna shida kubwa ya maji hapa. Mimi niombe sana kwa sababu mmekuja na ninyi hapa muweze kuyachukua hili swala la maboresho haya ya maji, walau tufike asilimia kama wenzetu 94, 85 mbele, itakuwa ni jambo zuri sana. Na tunajua sana Mama Samia Suluhu Hassan kajitahidi sana kutenga fedha hizi, lakini hazifiki sasa. Sisi tumshukuru sana mama, ameendelea kujitahidi sana kutoa fedha, na sio hiyo miradi tu, pamoja na hii na miradi mingi katika wilaya yetu hii tumepewa pesa nyingi sana katika wilaya hii.
Wenzetu wa Igunga ambao tumewaahidi maji yanapatikana, lakini mpaka leo hamna kitu kinachoendelea pale. Kwa kweli historia fupi ya kijiji cha Igunga hata injinia wetu anaifahamu, ni kwamba wale watu pale tumechimba visima 9, maji hayakupatikana. Watu binafsi watatu wamechimba pale, maji hakuna. Tukapata maelekezo kwamba twende kule yanakotoka maji, tukaenda na mhandisi wangu na wataalamu mpaka kule, lakini bahati mbaya mpaka leo hii hakuna kinachoendelea.
Kuna bwawa ambayo ilikuwa imechimbwa Kidoka ambayo takriban karibu zaidi ya bilioni 2.5, lakini wakandarasi wale walifika wakasaiti wakati sawa, wakati mbovu, na hatimaye walifanya tuta na nini na nini, maji ya mvua iliponyesha tuta yote ikaondoka na kazi imesimama kwa muda mrefu, kwa sababu ile maji ingezuiwa bwawa ile ingekuja maji mpaka Chemba na vijiji vingine pembeni.
Bajeti Chemba haiji kama ilivyopangwa na wenzetu wa RUWASA. Nasema hivyo kwa sababu kwa mfano katika bajeti ya mwaka huu iliyopelekwa, tuliambiwa hapa tulipokaa katika baraza kwamba hatutaweza kuwa na bajeti mpya ya ziada, kwanza tukamilishe viporo vya nyuma, kwa sababu viporo vya nyuma vilikosa bajeti. Maana yake wana consider kwamba inawezekana sasa fedha itakayokuja ikidhi mahitaji ya nyuma. Labda kwa hilo mkoa tunaomba kama si upendeleo basi muone kwamba kule Chemba bado kama mlivyosema katika asilimia.
Swala la maji linatakiwa lipewe kipaumbele kabisa katika swala la upatikanaji na pia katika swala la ulinzi na katika swala la matumizi pia. Ndugu mwenyekiti, mimi nikieleza tu kidogo changamoto ya maji, kwa sababu nilichokiona tumekuwa na utaratibu wa upotevu mkubwa sana wa maji. Maji hayaendi kwa utaratibu. Nimekusudia nini? Nimekusudia kwamba kuna mitambo au mashine ambazo sasa hivi zinatengenezwa zinawekwa pale, mtu unakwenda unabonyeza, maji yanatoka kulingana na kiwango cha fedha yako ulio ilipia. Sasa mimi ningeomba viongozi kutoka ngazi ya mkoa, taifa, swala kubwa la kutatua tatizo la upotevu wa maji ni zile vocha. Ikiisha Basi maji tena hayatoki. Hilo ni swala muhimu kweli kweli.
Swala la vituo, vituo kweli vipo, kwa mfano pale kwangu kipo, lakini hamna maji. Sasa tulikuwa na bwawa, tuliambiwa tuchimbie bwawa kama vile Paranga namna ile, lakini hapa hiyo kazi haijafika. Ng'ombe zinapata shida. Sasa hivi huu ni mji, ng'ombe zinapasua katika nyumba za watu katikati, zinakuja kunywa maji sehemu ambayo si ya kawaida kwa hivi sasa. La msingi nachotaka kuomba wasimamizi wa maji, maji yasimamiwe kikamilifu.
Kwa wilaya yetu ya Chemba, wallahi mimi naweza nikasema maji tuna bahati kata yetu ya Chemba. Chambalo sasa hivi tu tuna visima kama viwili, lakini mpaka leo sijasikia fursa yoyote kusema serikali itafute watu wachimbe mitaro kuleta Chemba hii kutawanya maji mpaka hayo mabwawa. Wazee wanayelalamika, kwa kweli maji yako mengi sana.
Hapa ninavyosema hivi hapa, watu wa kijiji cha Chamwino, Bwandi, Bwawani, Ndebesi wamejaza matrekta pale, kila dumu shilingi 500 500. Chukulia sasa kwa hali hii ya kiuchumi, mtu anachota kila leo shilingi 500 500. Mimi kwenye yale maeneo ya watu hata sipiti, kwa sababu naogopa, kwa sababu watu wananilalamikia juu ya hili janga ambalo sasa hivi ni janga kama vile la kitaifa katika kijiji cha Pangalua. Ninaomba sasa kupitia viongozi hawa wote ambao wamekuja, niombe kati ya vile vijiji ambavyo vimeteuliwa kuchimbiwa, basi ikiwepo na kimojawapo kijiji cha Pangalua.
Daki wameweka mradi ulioendeshwa na Solar Power, lakini mpaka sasa hivi bado maji hawapati kijijini kwetu. Kutokana mimi nasamia Mondo, lakini nilikozaliwa hakuna maji ambapo ni Daki. Naombeni RUWASA mkoa msaidie Daki wapate maji.
Naye mwezeshaji kutoka RUWASA makao makuu Dodoma, ndugu Emmanuel Mwakilembe amesema maji ni muhimu kwenye jamii, hivyo maji ni uchumi na maji ni afya. Kwa kutambua hilo, serikali kwa kushirikiana na World Bank limeandaa andiko la kushirikiana na sekta binafsi, hivyo wanawasilisha mradi wa kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini kwa ubia kati ya serikali na sekta binafsi.
Labda niseme tu kwamba wengi wakati mnawasilisha changamoto zenu hapa mmeongelea swala zima la maji, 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 maji. Sawa eh? Lakini tutambue tu au nafahamu ya kuwa maji, tunafahamu kwamba maji ni muhimu kwa au ni hitaji muhimu kwa jamii, lakini maji ndio uchumi. Uongo kweli? Maji ni afya, si ndivyo eh? Kwa hiyo maji ni kila ni kitu. Kwa hiyo naweza kusema kwa kifupi maji ni uhai. Kuna watu wamesema maji yanapatikana kilomita karibia 8. Kidogo ni shida eh. Kwa hiyo mtu huyu anaenda kilomita 8 kutafuta maji, hatapata muda mzuri wa kufanya shughuli zake za kiuchumi. Sasa kwa kulitambua hilo, serikali kwa kushirikiana na World Bank iliandaa andiko, na andiko hilo sasa ndio linakuja na dhana nzima ya kwamba serikali ishirikiane na sekta binafsi katika swala zima la upatikanaji wa huduma ya maji vijijini. Na tunashirikiana nao vipi? Tutashirikiana nao kama ambavyo wasilisho litabainisha. Sema kuna sehemu watu waenda na tractors, si ndivyo eh? Wanatega pale, wanauza maji ndio moja shilingi 500. Sasa ukiangalia gharama ndoo ya shilingi 500 ni gharama, si ndivyo? Kwa mwananchi wa kawaida au hata mimi mwenyewe nisingeweza kununua maji kwa kipindi kirefu ndoo shilingi ngapi? 500. Kwa hiyo jukumu la serikali ni kutoa huduma bora, nafuu na endelevu kwa wananchi. Lakini pia huduma bora, nafuu na endelevu zitatokana na aina ya uwekezaji katika eneo hilo, si ndivyo? Kwa hiyo kama utawekeza vizuri, utakuwa na visima vizuri vyenye vyanzo au vyenye kiu kubwa ya maji au vyenye maji mengi, kama ambavyo kuna mshirika amesema kambi ya Nyasa, amesema pale kuna maji mengi, lakini nishati inayotumika kwa ajili ya kupampu ndio changamoto, si ndivyo? Kwa hiyo maana uwekezaji ulioko pale ni uwekezaji ndio, lakini Uwekezaji wake bado haujajitosheleza. Kwa wilaya ya Chemba upatikanaji wa huduma ya maji ni asilimia 51 tu, lakini kwa mujibu wa ilani ya chama chetu pendwa cha Mapinduzi kwamba ifikapo mwaka 2025 tunategemea kwamba upatikanaji wa huduma ya maji vijijini huo umefika asilimia ngapi? Ilani inatuambia asilimia 85, lakini sisi kama RUWASA tunasema ifikapo mwaka 2025 tuwe tumefikia zaidi ya asilimia 85, lakini ifikapo mwaka 2030 wananchi wanaoishi vijijini wao wamepata huduma ya maji kwa asilimia 100. Hilo litawezekana tu kama tutaweza kushirikisha sekta binafsi katika dhana nzima ya ushiriki katika utoaji wa huduma ya maji na ujenzi wa miradi ya maji.
Washukuru RUWASA makao makuu kwanza kwa kutufikiria sisi wilaya ya Chemba kuwa miongoni mwa wanufaika wa mradi huu, maana wilaya yetu licha ya kwamba tunazo wilaya saba, wangeweza kwenda Bahi ambayo ina asilimia 50.9, lakini wakaamua kuja Chemba kwenye asilimia 51.9. Kwa hiyo kipekee kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya niwashukuru sana mamlaka hii kwa kuweza kutuona sisi wanachemba kwa jicho la tatu, hasa kwenye changamoto hii ya upatikanaji wa huduma ya maji safi. Lakini pia kipekee ni washukuru RUWASA mkoa na wilaya na wao kwa kufanya michakato mingi ambayo tumekuwa nao na vikao katika kuhakikisha kwamba wilaya ya Chemba, vijiji, vitongoji, kata zinapata huduma ya maji. Hakika kuna jitihada nyingi za dhati ambazo Mheshimiwa Gerald Mongella, mkuu wetu wa wilaya ya Chemba, anazifanya yeye kwa dhati yake, na mara nyingi amekuwa akienda mwenyewe Wizara ya Maji. Ndugu yangu Robert hapa ni shahidi, yaani sio tu kwa kuandika barua kuisukuma miradi ambayo tunayo, tunajua kwamba tunayo changamoto kubwa ya fedha, lakini ameamua mara nyingi kukutana na katibu mkuu mama yetu Injinia Mwajuma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi Chemba tunaonekana kwa jicho la kipekee tofauti na wilaya nyingine. Na tunazo neema, nakumbuka katibu mkuu alimwahidi na kuna ambazo tumeona zimeanza kutekelezeka. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Wizara ya Maji, kumshukuru katibu mkuu wa Wizara ya Maji, lakini na wasaidizi wake ambao mara nyingi tunakuwa tuna vikao vingi. Hakika tumekuwa tukikutana mara kwa mara, lakini ajenda kubwa ikiwa ni maji. Tunajua changamoto ni kubwa, bado kuna kata hazina huduma hizi za maji. Ni kilio kikubwa sana kwa mama zetu na dada zetu, kwa kuwa wao ndio waathirika namba moja kwenye upatikanaji wa maji.